Msiwajaji watu kwa kuwatizama, kwa kuwa hana kitu ukamwona ndo mpaka mbele ya Mungu ndo hivyo hivyo hana kitu, ukamwona mnyonge ukamwona ndo hivyo hivyo mpaka mbele ya Mungu na unyonge wake. Katika hadithi Mtume anasema innama tunsaruna wa turzaquna biduafaikum hal tunsaruna wa turzaquna illa biduafaikum, nyinyi mnanusuriwa, nyinyi mnaruzukiwa kwa ajili ya hao wanyonge wenu waliomo miongoni mwenu. Subhanallah, kumbe wewe unaruzukiwa kwa sababu ya wale wanyonge ambao wapo kati yako. Ndio watu walikuwa wakienda katika misafara fulani, hamna wanyonge wanyonge mule, wanaona ya huu msafara shari tupu, shari tupu. Ndio maana Mtume anasema sharrul walima walimatun yudaa ilaiha man yaabaha, chakula cha walima, ile mialiko ile. Sasa mwaliko mbaya wa chakula ni chakula ambacho wanaitwa wale wasiokitaka, wananyimwa wanaokitaka. Inaitwa ile migogo ile ambayo kule nyumbani kaacha kizuri kuliko kile ulichomwitia wewe. Akija pale anashikashika na kamata kamata, alafu hicho kinatupwa. Wale wanaokitaka kina sisi hatuitwi, hatimaye wanakitafuta kwenye mapipa. Mtume anasema sharrul walima, chakula kibaya. Na futari hivyo hivyo, kuna futari wanaalikwa watu wala, lakini wale wanyonge na, lakini kumbe wewe umepata hicho kwa sababu ya wale wanyonge, kwa sababu hadithi ya Mtume inasema hal tunsaruna wa turzaquna illa biduafaikum. Ndio maana salafu salih ilikuwa ikiwa na shtadi hali vitani, kila kitu wanawafuata wale wanyonge. Anasema nyanyueni mikono yenu muombeni Allah. Nyinyi, Mtume anasema tunsaruna wa turzaquna biduafaikum, madhaifu wenyewe ndio nyinyi, ombeni kwa Allah tunusuru. Anataka dua kwa wale. Usimdharau bwana, usimdharau mtu yoyote. Kila mmoja ana umuhimu, kila mtu ana umuhimu wake. Kama uamini, piga tai yako, piga suti yako ya milioni 2, piga na kiatu chako kutoka Faransa, kiwi ile mpaka unajiona kama kioo, uko katika gari yako ya kisasa. Alafu hiyo gari sasa katikati ya barabara imepasuka tairi zote mbili. Utalala chini ya mvungu wa gari wewe na tai zako na buti zako? Utalala uangalie kuna nini? Au utamtafuta bwana fulani aliyejaa magirisi pale? Sasa wakati ule wewe na yule nani bora? Jibu sasa. Huwezi kuendelea na safari yako pale. Yule anakuja analala chini tena, anaogelea mchanga tena kwa furaha kabisa. Nakwambia kuna kitu kidogo huku kimefanya nini, dakika 5 tu anakuambia mzee nenda. Afu huyo ukimwona unamdharau. Wakati safari yako wewe Mwenyezi Mungu kaijalia kwa kumleta huyo, safari yako ikaendelea. Acha huyo pale nyumbani kwako pale, karo imeleta balaa zake mpaka yanaingia maji ndani ya nyumba, kila kitu sasa hakifanyiki, harufu. Niambie wewe unapiga mbizi katika makaro yale? Mtafuteni bwana fulani, mbona hamumtafuti? Unatoka wewe na gari yako unatafuta kule, unakwenda. Ukija pale unamuona fulani bin fulani anapiga mbizi, anaingia kule, dakika 5 nyingi, mazingira yote yamekaa sawa. Wewe sasa na huyu nani bora? Sasa kama wewe bora, mbona hujaifanya mwenye kazi yako hiyo? Ungepiga wewe mbizi ndio tukajua. Kila mmoja ana umuhimu wake na kazi yake, na usimdharau mtu na kazi yake, na usimdharau mtu na cheo na kazi na mambo na mazingira na hali ambayo Mwenyezi Mungu amempa.
Usidharau dharau, mpe mtu heshima yake, mweke mtu katika ngazi yake, anzilu nnasa manazilahum. Na hii sio kwamba uwadharau watu wakubwa au matajiri, no. Dini inatuambia kila mtu mpe cheo chake, mweke pahala pake. Usidharau tu watu, usiwe na madharau. Kwani unawadharau watu? Usidharau watu. Anasema hadha khairun min mil'i al-ardi mithla hadha, kama wataijaza dunia hawa waliopita, huyo wa mwanzo huyo hawezi akamshinda huyu, huyu ni bora kuliko huyu mbele ya Allah, pamoja na umaskini wake, pamoja na unyonge wake, pamoja na hali yake mnavyoiona, lakini hicho sio kigezo cha kumpima mtu. Mshairi alisema maneno mazuri sana ya hekima, msikilizeni anavyosema. Anasema yamshi alfaqiru wa kullu shay'in diddahu wa yara alalawata yara la asbabaha. Yamshi alfaqiru wa kullu shay'in diddahu wannasu taghliqu dawman abwabaha wa tarahu mamqutan wa laysa bimudhnibin wala yara wa yara aladawata la yara asbabaha. Anasema fukara hutembea, yamshi alfaqiru wa kullu shay'in diddahu, na kila kitu kinamchukia, kila kitu kiko against naye huyo fukara maskini wa Mungu, kullu shay'in diddahu. Anasema wannasu taghliqu dauman abwabaha, na watu wanamfungia milango. Ah, nani kwani apitaye fulani? Yani watu hawashughuliki naye, hawashughuliki naye, hawajui hasa kunapita nani. Kisha sema watarahu mamqutan walaysa bimudhnibin, mara nyingine utamuona kachukiwa wala hana kosa lolote, hana kosa lolote. Kosa lake labda Mungu kumfanya yeye kuwa maskini, hana kosa. Mamqutan laysa bimudhnibin. Wa yara aladawata, na anaona uadui, la yara asbabaha, wala hazijui sababu zake. Mbona nafanyiwa uadui huu jamani, nimekosa nini? Hazioni sababu zake. Asemaje? Hatta alkilaba, mpaka mbwa, mpaka wale mbwa wale. Anasema idha ra'at rajula alghani, mbwa wanapomwona mtu tajiri, hannat ilaihi wa harakat adhnabaha, huanza kutoa sauti ile ya kuonyesha wanamhitaji. Mbwa wanazo sauti zao ambazo ukizisikia unaona kama ile ulfa imepatikana, upendo ule, na namna wanavyopiga piga mikia ile na kuanza kumnusanusa yule mtu. Basi anasema mpaka mbwa jamani, wakiona tajiri wanalialia. Hannat, hanani ni ile kilio cha upendo. Waharakat adhnabaha, na wakapiga piga mikia yao. Zawe, huyu mdosi, huyu tajiri, huyu bwenyenye, huyu kigogo, huyu atatupa angalau kilo. Yani dunia ya leo mpaka mbwa wanajua kutofautisha, mpaka mbwa pia wanadharau waliokuwa maskini, wanawaheshimu matajiri. Sema hatta alkilaba idha ra'at rajula alghani hannat ilayhi wa harakat anyabaha wa idha ra'a yawman faqiran mashiyan, lakini siku nyingine wakimuona fukara wa watu wanakwenda kwa miguu, wanasemaje? Nabahat alaihi wa kasharat anyabaha, huanza kumbwekea bila sababu, wakamtolea mijino ile wanataka kumtafuna. Nimewakosa nini mbwa pia jamani, mnajua kama sina kitu. Kuna abiyat ziliwahi kusemwa kuhusu hali hii nzuri kweli kweli, nataka talabatul ilmi wazihifadhi maneno ya hekima. Inna min ash-shi'ri hikma, Mtume anasema. Anasemaje katika hizi abiyat? Anasema innal ghaniya wa in takallama bil khata, hakika mtu tajiri hata akisema upuuzi na porojo, qalu asabta ya hadha, watamwambia umesema kweli kabisa, fact kabisa, maneno yako juu ya mstari.
Innal ghaniya wa in takallama bil khata qalu asabta wa saddaqu ma qala, watamwambia umepatia mzee, ni kweli mzee, taire mzee, ni kweli kabisa maneno yako. Na pengine anawatukana, nyinyi nyote nyinyi wana haramu, ni kweli mzee, ni kweli mzee. Asabt wa saddaqu ma qala, na watamwamini katika maneno ambayo anasema. Anasemaje? Wa idha alfaqiru asaba, je, fukara akizungumza akisema maneno ya haki, qalu akhtata ya hadha wa qulta dhalala, watamwambia upuzi mtupu, unatuambia huna lolote, ondoka hapo, una njaa. Kapatia fukara, anaambiwa kakosea, lakini tajiri kakosea, anaambiwa kapatia. Mzungu mmoja alisema the boss is always right. Unajua maneno haya maana yake ni bosi wakati wote yuko sahihi. The boss is always right. Ni maneno hatari ukitaka kuyatafsiri, kwa sababu huyu hasemi uongo, anachokisema yuko sahihi, analotaka litafanya, analosema, analotuma. The boss is always right. Anasema wa idha alfaqiru asaba qalu akhtata ya hadha wa qulta dalala. Kisha akamaliza kusema inna ad-darahima fil mawatini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala wa hiya al-lisanu liman arada fasahatan wa hiya as-silahu liman arada qitala. Hakika hela katika dunia nzima zinawavisha wanaume kuogopewa na zinawavisha wanaume uzuri. We hata kama huna nguvu, kilo zako 43 tu kama kuku wa gredi, lakini watu wanakuogopa kwa sababu una nini? Una pesa. Hiwe huna sura, huna maumbile ya kuvutia, lakini uwe una hazo hela. Yuko handsome boy mmoja pale anakuja, anakuja, inshallah uwe na sura kama ya kobe, lakini watakwambia mashallah, mashallah, mashallah. Anasema inna darahima fil mawatini kulliha taksu rijala mahabatan, inawavisha watu hofu ya kuogopewa, wa jamalan, na uzuri, inakuvisha uzuri, inakupamba. Kisha akamaliza akasema fahiya lisanu liman arada fasahata, hizo pesa ni ulimi tena wenye kusema kwa ufasaha. Kama mtu anataka kuongea tu anaweza akakaa kimya, lakini hela zake zikawa zinaongea. Money talks. Ukisikia pesa zinaongea ndo kama hivyo, tena kwa ufasaha, clouder, kwa sauti ya kusikika. Waswahili wasema palipo na udhia penyeza rupia, mambo yote yatakaa sawa.